Kuna vunja. Nikiokotaka kidogo dola 200, 300. Hiyo ndio kidogo. Sasa Vunja akifa, sinaweza nikalia kuliko hata mke wake. Kama sehemu unapata risk, sisi tunaangalia hela. Maisha yetu yote sisi tunaangalia hela, watoto waende wakasome. Ndio maana matoto yangu ya kifeli huwa nalia sana. Naenda kulia mbele ya walimu wakuu, narudi mpaka mwalimu wa darasa.
Hata umelipa baba.
Sasa kesh. Mimi nalipaga ada mwezi wa 9. Sitakage hizi heka za mwezi wa kwanza. Sio hapo wote nishawachangisha hela ya ada, huyu DIAMOND nani, Salah nani. Wamelipa mpaka hela ya ada imepitiliza, zingine imeenda kunywa pombe. Twende ukanipe pembeni.
Kidali amesema. Kidali amesema tusitoe hela leo.
Nani? Wewe kidali mpumbavu.
Kidali.
Wewe unajua una afya yoyote mdogo wangu. Mungu nzuia mimi nisichukue nisiokote kwa tajiri wewe. Uko zangu nyuma. Unaweza kuletea heka heka. Twende bwana tuseme ya pombe jamani. Sasa baby. Alo na tunaua lini sasa hivi? Uko na mtoto ni mzuri jamani, mbona? Yesu tumalize. Vipi uko home? Wala. Wana magwanda bila kufanya. Bila kufanya nini? Yaani wamemshindilia wale kwani wengi. Tumalize basi ngoma kesho. Mbona mliposti na hema? Na acha nenda VUNJA BEI kwanza. Kwani ongea na VUNJA BEI.